Karibu tena katika Siasa za Kanda awamu nyingine, na leo tunajadili swala hili ambalo linafungamana na urithi ama kupokezana madaraka kutoka kwa kizazi hadi kingine, na mifano hii iko katika nchi mbalimbali kama vile Marekani na hata Afrika, nchini Gabon na kadhalika. Na katika kujadili swala hili katika studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Manyora ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Hali kadhalika tunaye Mohamed Abdullahi ambaye ni mmoja wa wachambuzi mahiri sana nchini Kenya. Na huko Tanzania tunaye Nape Nnauye, huyu vile vile ametoka katika familia ya wanasiasa na anasema yeye hajabebwa na anaendelea kusimama imara. Ukumbuke vile vile leo utapata fursa kupiga simu kuhusiana na swala hili la hizi siasa ambazo ni za urithi, na ndio mada ambayo tunajadili kwa kina kuhusiana na namna watu wanavyopewa madaraka na wengine wanajipigania hadi mwisho. Bwana Manyora, ukiangalia nchini Gabon, Omar Bongo ambaye alitawala nchi hiyo pia kwa zaidi ya karibu miaka 40 na kitu, na baadaye mwanawe akachukua mwaka 2009 mpaka saizi ndio mbunge, ndio rais wa nchi hiyo. Hii inaleta taswira gani?
Tulivyosema tu wakati huu wote, tumesema kwamba hatutomnyima mtu nafasi kwa sababu baba yake alikuwa hiki au kile, na si vizuri kamwe.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuwa rais iwa babako alikuwa rais, hakuna shida.
Naam.
Kibaya ni namna ulivyoteuliwa. Leo Mtanzania amesema mchakato uliotumiwa na kile Kiswahili kitamu kile, mchakato uliotumiwa kufanya wewe uwe rais baada ya babako kuwa rais.
Au sio? Naam. Ndio.
Iwapo ni kwa njia ya kidemokrasia, manake huu si ufalme, na ukasimama na ukawashinda wenzako, sawa, nashukuru. Lakini ule Omar Bongo hakusimama na akashinda wenzake.
Naam.
Mchakato uliotumiwa, iwapo tunaweza kuita mchakato, haukuwa mzuri.
Ndio.
Na kama kuna mambo sasa ambayo yanafanyika ni mabaya nchini kule, unaweza kuyahusisha na ule urithi usiokuwa mzuri, usiokuwa na utaratibu. Maanake ule urithi umewapatia watu wa taifa lile kiongozi asiyefaa. Kama wenyewe wangejichaguliwa kwa njia kujichagulia, manake watu wana upumbavu wa kujichagulia watu wapumbavu, ingekuwa ni sawa. Lakini sasa hii wamelazimishiwa mtu na ikatokea kwamba yule mtu hawezi, so inakuwa ni vibaya zaidi.
Naam.
Na kuna hata milki kwa mfano katika ufalme fulani, kwa mfano ingia Morocco sasa, ambapo mtu anarithi lakini anakuja na mageuzi ya hali ya juu sana kama Morocco.
Naam.
Huyu aliyemrithi babake kwa sasa hivi anageuza Morocco.
Naam.
Morocco sasa si taifa la Kiafrika. Mnasema Afrika Kusini, Egypt na Misri, hapana. Miaka ingine ijayo 10 ile ni taifa litakuwa taifa lingine kabisa. Kwa hivyo inawezekana kwamba umerithi au umechaguliwa ukamrithi babako, lakini ukawa na maarifa, maanake unakuja ukiwa young. Kwa mfano unaona Ethiopia, mtu amekuja mtu young, mambo haya naye yafanya kwa miezi michache aliyechukua uongozi wa Ethiopia.
Ngozi.
Watu wanasema mengi yanatokana kwamba ni kijana wa kisasa, mawazo ni ya kisasa, fikra za kisasa, nguvu ni ya kijana. Kwa hiyo inawezekana kwamba umerithi au umechaguliwa, lakini ukachukua kwa babako au mamako, lakini wewe unaleta manufaa kwa nchi.
Naam.
Lakini inaweza kuwa vibaya kama kina Gabon, ambapo wanaochukua kwa njia mbaya na wanakuwa wenyewe ni wabovu.
Naam. Na unaweza kuchangia kuhusiana na hilo la.
Naam, nakubaliana kabisa na profesa kwamba jambo la na pia kuna kabila pale, unajua hapa Zaire, na sijui ni mwanaye kabila ile mwingine eh?
Naam. Naam, naam. Joseph. Naam.
Ni mwanaye ile wa zamani,
Kulikuwa na utata kuhusiana na hilo lakini
lakini si hatuhusani na hata kuingia katika shutuma na nini na ya mambo, lakini haya ni mambo tunasikia domo kaya. Sasa kuna haki na kuna upendeleo. Ikiwa mtu amechaguliwa kwa haki, hakuna shida kumbagua kwa sababu mtoto kama alivyosema na alivyosema mbunge huko Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna, kama mchakato ni mzuri, kwamba njia iliyotumia ni nzuri na huyu mtu huyu ana haki ya kuongoza taifa, ni sawa kabisa, hapana shida yoyote.
Naam.
Na kuna lakini kama kuna upendeleo kwamba mtu amewekwa pale na yule mtu aliyemweka bado yupo pale katika kiti na ana uwezo wa kutumia vibaya ule uwezo wake kumpatia kiti cha bunge, kumfanya kuwa mkurugenzi wa idara fulani, si katika siasa tu, hata katika kazi nyingine za taifa.
Naam. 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 Naam.
Kuna kazi nyingi sana, sivyo? Watu wanapendelewa, wanapewa kazi, alafu ile kazi huyu mtu haiwezi, amepewa hiyo kazi kwa sababu ya mtoto wa fulani. Hiyo sasa ndio inaleta matatizo makubwa, ni corruption, ni ufisadi, na haifai ifanywe, na hasa mtu ambaye ana matumaini kutoka kwa taifa, kwa sababu watu wa taifa tunaelewa, si kwamba tumenyamaza, watu wananyamaza, watu wanajiuliza, wanasema la, fulani kamteua mke wake, fulani kamteua mtoto wake, mtoto wake ndiye amepewa hiyo kazi ya ngazi ya namna hiyo. Tunanyamaza nyamaza, lakini watu wote hapo raia wanajua yale ambayo yanatokea. Hata MCA akiteuliwa, watu wanafahamu katika kijiji kwamba fulani kafika kwa njia gani, kama amefika kwa njia ya halali au njia ya haramu. Kwa hiyo huo ndio tuseme msingi, ni kwamba ni lazima tutambue kwamba kuna kitu cha halali, lakini kama tulivyoeleza ni kwamba kwa mara nyingine mimi hufikiria kwamba kwa mfano ukiwa na mtu ambaye ni rais ambaye yeye ni mtu tajiri sana, pengine itakuwa rahisi kwake kupigana na ufisadi kwa sababu hana haja ya kuwa yeye kwa mfasidi, kwa sababu ana mali ya kutosha yeye.
Naam. Naam. Mm.
Yeye ni chance nzuri kwa taifa kwamba huyo mtu apambane na ufisadi inavyotakikana, kwamba nchi inyoroshwe kabisa, iwe katika line. Hiyo ni bahati kama ikitokea, na ni kama vile alivyoeleza bwana profesa huko Morocco. Huyu bwana huyu tayari huko Morocco ameanzisha ile treni ambaye ni haiko katika Afrika kabisa, ambaye ni inaenda kasi kabisa.
Naam.
Kwa hiyo inategemea hali na hali, na mimi ninavyoona ni kwamba mambo ya kurithi hutokea tu endapo yupo pale mtu ambaye anataka kumweka mtu kwa lazima amfuate yeye, awe ili aweze, na mara nyingi hawafanikiwi.
Naam. Naam. Bwana Nape, nchini Tanzania nilitaka kujua kuhusiana na hili swala, yani maoni yako kuhusiana na hawa wenzangu kwamba wakati mwingine mtu kama wewe kwa mfano, manake ulikuwa mzazi wako alikuwa mwanasiasa, lakini umeibuka ukawa na nguvu nyingi zaidi. Je, unafikiria mfano wako kama kwa asilimia unaweza kulinganisha vipi na watu wengine kwamba ni jambo ambalo linawezekana kwamba ukuwe bora zaidi kuliko alivyokuwa mzee wako ukipata ama vipi?
Inavyoonekana kwamba iko mifano ambayo inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kijana atakayefuata baada ya mzazi wake akafanya vizuri. Na mimi naweza kutoa mifano. Tunao mfano hapo Kenya, mimi namwadmire Uhuru na kazi nzuri anayofanya ya kuendesha Kenya na kuisimamia Kenya. Ukimlinganisha yeye na baba yake, bila shaka Uhuru anafanya vizuri sana. Lakini pia sisi tunao mfano wa Zanzibar. Zanzibar tulikuwa na Mzee Karume, mwanaye amekuja akawa rais wa Zanzibar, na mimi ni katika watu wanaamini Karume alifanya vizuri sana, Amani alifanya vizuri sana. Babake kidogo alikuwa mbabe kidogo hivi lakini Amani alipokuja amefanya mabadiliko fulani ya kuileta Zanzibar pamoja. Kwa hiyo nasema inawezekana kabisa kama ulivyouliza straight, mimi nikafanya tofauti na alivyofanya babangu kwa sababu ya zama zake na zama zangu zinatofautiana, na kuna uwezekano mkubwa mimi nikajifunza kutokana na makosa yake kwa sababu nayaona kuanzia ndani mpaka anapokwenda nje. Lakini nasema na hata tukienda kwa Bushi kijana amerekebisha baadhi ya makosa ya babake. Mchambuzi hapo Nairobi amezungumza habari ya Canada. Huyu waziri mkuu wa sasa hivi bila shaka yako makosa ya babake anarekebisha. Lakini haya yasitufanye tu conclude kwamba tukiwapa watoto au vijana wa viongozi watafanya vizuri kuliko wazazi wao, kwa sababu pia iko mifano Ya waliopewa baada ya wazazi wao na wakafanya vibaya, wakawa tu walevi wa madaraka, wakawa mafisadi, wakajisahau, wakadhani wamepewa zile nafasi kwa sababu baba zao walikuwepo na wakajihisi kama vile wana haki. Hapa cha msingi ni kile nilichokisema, Kiswahili chetu Tanzania tunatumia neno mchakato. Ile process ya kumpata kiongozi ijiweke katika mazingira ambayo yatampima kiongozi huyu kwa uwezo wake. Hii advantage ya kwamba anatoka kwenye familia au kwenye nyumba ambayo alikuwa baba yake au mzazi wake alikuwa ni kiongozi au mama yake alikuwa ni kiongozi, itakuwa added advantage baadaye kwamba atakuwa amejifunza, lakini ule mchakato wa kumpata lazima uwe serious, na hata ikiwezekana mchakato wa kumchambua yeye huyu ambaye anatokana na kiongozi uwe mkali zaidi, ili tusije tukabebwa na performance ya mzazi wake. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa hapa ni namna tunavyompata na uwezo wake, na pengine vizuri sisi tukaitendea haki bara la Afrika kwamba jambo hili halipo Afrika tu, na tumeona mifano hapo wa Marekani, Kanada, Cuba na nchi zingine nyingi inatokea ambazo ni nchi za kidemokrasia, lakini inatokea kwamba kijana wa mtu fulani ambaye alikuwa ni kiongozi anapata fursa, na inawezekana katika familia. Mimi kwetu katika familia tuko zaidi ya watoto 8 9, lakini niko peke yangu ninayefanya siasa, wenzangu wote hawafanyi siasa. Kwa hiyo nadhani kikubwa iwe ni uwezo, utashi, lakini pia na mchakato wa kumpata. Ule mchakato lazima utengenezwe katika msingi wa uhuru na haki. Na pengine kwa kumalizia, katika nchi zetu za Kiafrika uongozi unahusianishwa sana na rasilimali, matumizi ya rasilimali katika kutatua matatizo ya watu, katika kushughulika na mambo ya watu. Na hapa ndipo penye shida. Ukimpata kiongozi kwa namna moja, namna anavyofanya kazi zake, namna anavyoongoza, ndivyo rasilimali za nchi zitakavyogusa maisha ya watu. Ndio maana kwetu, tofauti na nchi zilizoendelea, kwetu swala la kiongozi linakuwa swala la msingi sana. Mkimpata mtu ambaye sio mwadilifu, mkampata mtu ambaye akiingia atalewa madaraka, hata kuwa binadamu, hata kuwa na ubinadamu ndani yake, basi hiyo nchi mnakuta mnaingia kwenye matatizo taratibu. Na mifano tunayo mingi sana. Bara letu la Afrika lina utajiri wa rasilimali nyingi, rasilimali nzuri, lakini namna zitakavyotumika inategemeana sana na kiongozi. Ndio maana kwetu swala la kiongozi ni swala la muhimu sana, kwa sababu mifumo yetu inampa madaraka makubwa mno kiongozi katika kuamua nchi iendeshweje. Anaweza akaamua asubuhi upande mmoja wa nchi ukawa maskini kabisa, au akaamua kabila moja likapata matatizo, au akaamua sekta moja ikafa kabisa kwa uamuzi wake tu wa tamko lake la dakika moja. Kwa hiyo nadhani ni swala la muhimu sana kwetu kwa bara la Afrika kuzungumza kwa kina, tunampataje kiongozi, lakini tunatengenezaje mifumo ya kumdhibiti kiongozi, kwa sababu unaweza ukamuona ni mstaarabu, anatembea vizuri, anacheka vizuri, anaishi na watu vizuri, akishaingia pale akalewa, akabadilika kabisa. Sasa namna ya kumdhibiti lazima tuitengeneze namna ambayo ni nzuri, ni transparent, ni imara, lakini ina uwezo wa kumdhibiti huyu ambaye tunampa sasa mamlaka ya kusimamia rasilimali za nchi zetu.
Asante sana, tutarudi kwako baadaye. Kipindi leo ni kirefu, kinaendelea hata baada ya saa 11. Na tuna Edward Makori ambaye yuko katika simu. Edward, habari za leo?
Habari zenu jamani.
Salama kabisa. Hali namna gani?
Hali salama kabisa hapa Kariakoo Nairobi.
Naam.
Nimeufuatilia mjadala kwa makini sana.
Ndio.
Nimemsikia ndugu yangu Nape anavyoongea. Kuna sehemu nataka kumkosoa kidogo.
Naam.
Unaweza kusema kwamba baba yangu alikuwa kwenye uongozi, mimi nikaingia kuongoza labda kukosoa makosa ambayo baba yangu alifanya, ukakuta sina ushujaa huo, kwa sababu kiongozi hutoka kwa Mungu. Vile vile mtu yote ambaye anachaguliwa kiongozi huwa anaonekana akiwa bado mdogo. Kwa mfano Bill Clinton walimjua ni kiongozi akiwa na miaka 17. Sasa unapoingia katika uongozi, kwa mfano Mwalimu Nyerere wakati anatoka kwenye uongozi mwaka 86, Nakumbuka kuna mwandishi wa habari mmoja alimuuliza swali hivi, Mwalimu, umeongoza nchi hii miaka 24, lakini mbona hujawahi kufanya kitu fulani na fulani na fulani, lakini leo Mwinyi unamkosoa. Kwa nini unamkosoa huyu Mwinyi? Alisema hivi, nakumbuka vizuri sana alivyojibu. Alijibu akasema, unapokuwa ulingoni huwezi kumjua huyu adui wangu naye pigana naye ngumi, nataka kumpiga cross ama uppercut. Mfano mwingine mzuri, wakati Tanzania inakwenda uchaguzi wa juzi, Mheshimiwa Ali Haji Hassan Mwinyi alimtaka Makongoro Nyerere awe rais wa Tanzania, lakini Mkapa akamwambia hapana, sasa hivi kuna joto kali sana Tanzania, kwa hiyo tukimpatia Makongoro tumepoteza chama na CCM itakuwa imetoka mamlakani. Lazima tumchague mtu ambaye atakuja arudishe nidhamu katika nchi, na wapinzani wakawa wanataka nidhamu. Alivyokuja mtu ambaye anaweza nidhamu, wapinzani wameanza kupiga kelele, wanasema mtu huyu hafai, ni dikteta.
Naam.
Sasa mimi nataka kusema hivi, mtu yoyote ambaye ana nia ya uongozi katika familia, aidha wao walitangulia, ndugu na baba na nani walitangulia, na akaja na ule ushujaa wa kutaka kubadilisha, ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kuna nchi zingine wanaweka mtoto wa mtawala aliyekuwepo kwa sababu ya kulinda maslahi, wanataka vitu vyao viendelee, si kwa ajili ya kuiongoza nchi au kuibadilisha nchi. Nimeona mmetolea mfano Ethiopia. Yule bwana mdogo kweli amekuja, naona mabadiliko makubwa sana. Nikiangalia nchi zingine tofauti tofauti duniani mabadiliko yanakuwepo, lakini shida inakuja anapokuja mtoto aliyekuwa mtangulizi mwingine, anafika anakutwa na madalali, yani makateli, wanamchukua mtu yule, wanamwambia utafanya hivi, tunataka uende hivi. Ndio unakuta nchi nyingi zinakwama. Tuchukulie mfano nchi kama Singapore.
Kwa kumalizia.
Singapore ni nchi moja ambayo tulikuwa nayo miaka 50 iliyopita, tulikuwa tunalingana uchumi. Leo nchi ile imeendelea kwa kiasi kwamba eti sisi ndio tunatoka Kenya au Afrika Mashariki tunakwenda kutafuta ajira katika nchi zile. Kwa hiyo mimi kitu nachowaomba viongozi wetu wa Afrika, especially Afrika Mashariki, wafanye kazi wakiwa wanajua wanajenga na wanaacha urithi wa namna gani nyuma.
Naam.
Asanteni sana.
Naam, asante Bwana Makori, naona umeathirika na lahaja za Kitanzania. Pengine Nape amekuathiri. Tarudi Nape atajibu kuhusiana na ya Bwana Makongoro Nyerere. Unasemaje? Nape alisema kwamba kuna mtu unaweza kufanya mabadiliko kwa maana yale makosa ambayo watangulizi wako walifanya unaweza kuwa na mbinu ya kukabili, lakini huyu anasema kuna watu hawana huo ushujaa. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Haya yote yapo. Kuna watu, kuna taifa moja nimeketi hapa najaribu kulikumbuka, sijui kama ni Bangladesh ama ni wapi, ambako kijana mmoja katika familia ya utawala alipochukua mamlaka alijua kuna doa moja limewabana kama familia kutoka kwa wazazi wake walikuwa wakiongoza, na hii ilikuwa ni kuweko hali ya wao kuwa na zaidi ya nusu ya ardhi ya nchi ile.
Naam.
Nimeketi hapa najaribu kukumbuka ni nani huyu, lakini nitoe tu hoja zenyewe. Ni kwamba alipochukua ni urithi ukitaka, lakini alipochukua uongozi alichofanya ni kurudisha mashamba yale yote. Maanake alijua familia yangu ina jina, imetawala, lakini kuna doa moja.
Naam.
Watu wanasema sisi ni wanyakuzi wa ardhi, sisi we are insensitive, kuna watu wana ardhi na sisi tunakalia ardhi ambayo hatutumii. Akarudisha yote.
Naam.
Kwa hivyo alivyosema huyu bwana ni kweli kwamba unaweza kuja na ukapewa usukani na ukajua shida aliyokuwa naye babu yangu na labda hata baba yangu katika nchi hii ni kwamba hili walilifanya vibaya sana, na nilikirekebisha hili tu, hata pasi na kufanya lingine lolote, nchi itaenda vizuri.
Naam.
Yule Kabila Laurent alipokuja kulikuwa matatizo aliyofanya yeye, pamoja na kwamba alimfukuza Mobutu. Huyu kijana yake Joseph angalijua hivyo shida zilizoko kwenye DRC sasa, ambayo sisi wazee tunaita Zaire, hazingelikuweko. Kwa hiyo ni kweli kwamba mtu anaweza akaja na ile wazungu wanaita hindsight, kwamba you have the benefit ya kuangalia kule nyuma walionitangulia ambao ni baba zangu na babu zangu wamepewa nafasi ya kuongoza nchi, lakini Mambo waliyofanya mabaya katika Biblia kuna mifano mingi, katika Qur'ani pia ziko, kwamba watu ambao walipewa uwezo, na katika vitabu vya Mungu wanasema wanapewa uwezo huu, alivyosema mmoja kwamba ni Mungu anakupa ili utawale watu wake.
Naam.
Kuna wale basi wanatawala vibaya na wao wanao wakichukua wanaweza wakarekebisha yale. Lakini pia mnenaji huyu mwingine ambao amesema na Kitanzania Kiswahili kizuri pia, yeye pia anasema ukweli kwamba kuna wengi wanapewa ili kuhakikisha kwamba mali walionyakua yanaendelea kuchungwa. Unaelewa bana? So that the line continues, ili kama kuna maovu walioyafanya hawatafikiwa, kama kuna wizi na uporaji wa mali za dola hawatafikiwa.
Naam.
Kwa hivyo mimi naondoka, lakini mtu mwingine akija achukue maovu niliyofanya mimi nikiwa rais yatafanya hata familia yangu imalizwe. Kwa hivyo nitafanya juu chini, aidha mwanangu anirithi moja kwa moja, au nijaribu sana mtu ambaye nina hakika ataendeleza ule wizi wangu na ukora wangu na mambo kama hayo. Kwa hivyo hayo yote yanawezekana.
Abdullahi, kuhusiana na hilo la Manyora unasemaje?
Naam, nakubaliana naye, lakini pengine ningeeleza, pengine aliyoeleza tu, pengine nieleze na mengine. Kuna mwanasiasa mmoja wa Uingereza ambaye namkumbuka, nimefikiri alikuwa anaitwa Nigel Benn, alikuwa waziri na alikuwa awe mkubwa wa chama cha Labour. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri sana. Sijui yuko hai amefariki, sina hakika. Mtoto wake na alikuwa na siasa kali sana, na amekuwa katika bunge tangu miaka ya 50, mwanzo mwanzo 50, amekuwa muda mrefu katika bunge. Mwanake, mtoto wake akachaguliwa kuwa waziri. Na hiyo wakati yuko nje ya siasa yule mzee. Yule bwana akaulizwa, wewe ni mtoto wa Benn, sasa mambo yako vipi? Siasa zako ni za mrengo wa kushoto namna hiyo kama Benn? Akasema mimi ni mtoto wa Benn, lakini I'm not a Bennite. Mimi sifati siasa za Benn. Lakini mimi mchango wangu hapa ungekuwa, ningetoa kutoa mchango kuhusu mfumo au ule mchakato tuuzungumze kirasmi yanavyotokea mambo. Na kabla sijasema hivyo, kuna watu wengi sana ambao baba zao walikuwa mawaziri au walikuwa viongozi. Mtu anachaguliwa mwingine katika bunge eneo fulani, anampa tabu yule jamaa. Yule jamaa anashindwa kuendesha kazi. Yeye anajiona kwamba yeye ndiye ana haki ya kuwa mbunge wa eneo hilo.
Naam.
Hilo yuko. Lakini ule mchakato tukiuzungumza, mara ya kwanza tuna tatizo ambalo ule mchujo unaotumiwa na chama si wa kiadilifu.
Naam.
Hiyo ni lazima tuangalie kwamba chama, je, kinafanya uadilifu katika kuwapa nafasi wale watu ambao wanafaa kuwania kiti chochote. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo hutokea katika nchi za Kiafrika ambayo inaleta shida, ambayo haiwi level playing field, ni kwamba jamaa fulani amejengwa tayari, amejengwa kwa mali, amejengwa kwa kupewa vyeo katika serikali. Na ukiwa na watu wengi ambao wanasimamia viti vya bunge, mbali na kwamba wamesomeshwa vizuri kwa sababu walikuwa na nafasi hiyo, baba zao walikuwa na pesa za kutosha, lakini juu ya hivyo pia wamepewa vyeo vingi.
Naam.
Unaambia fulani alikuwa hili, alikuwa hili, alikuwa balozi hapa, alifanya hili, alifanya hili, sasa anataka kusimamia kiti cha ubunge. Na wengi hapa katika Kenya ndio problem moja ambayo tunayo ni kwamba watu wanaanza kujengwa polepole na hatima yao ndio inakuwa kwenda katika siasa baadaye.
Naam.
Kwa hiyo hiyo mifumo ya vyama ya kuchagua watu lazima pawepo na haki, kwamba pawepo na uadilifu, iwe level playing field, kwamba wasipendelewe watu ambao tayari wana pesa nyingi sana au wameweza kushika madaraka mengi. Na haya madaraka waliochukua sio kwamba eti wao walikuwa wazuri katika hiyo kazi, ni kwamba mara nyingi walipendelewa, wakapewa hizo kazi, kinachoitwa kwa Kiingereza nepotism, upendeleo wa aina mbalimbali, na wakapewa madaraka.
Naam.
Unaona mtu ala fulani tulikuwa naye hivi juzi tu katika chuo kikuu, vipi yeye leo amekuwa namna hii, amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi fulani, ametoka wapi?
Wa bodi.
Haya mambo yanatokea, na hiyo dhulma isipokwisha, na hapo ndio hawa jamaa wa Ulaya ingawaje iko, lakini hawa udemokrasia wao umekomaa, na kwamba mambo kama hayo mara nyingi hayatokei.
Naam. Naam.
Sisi huu upendeleo upo, na hiyo ndio hatari.
Shikilia hapo.
Naam, tunaendelea na kipindi cha siasa za kanda ambacho leo hii ni tofauti kidogo, tutaenda mpaka saa 12 na kitu karibu saa 1 kujadili swala hili kwa sababu mada yenyewe ni nyeti na kubwa zaidi, na vile vile wachangiaji ni wazito kama jiwe. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Mohamed Manyora ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Hali kadhalika tunaye Abdullahi Mohamed ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Huko Tanzania tunaye Bwana Nape Nnauye ambaye ni mbunge wa Mtama ambaye inapatikana maeneo ya Lindi kule, na ni mtu ambaye ni mwanasiasa shupavu sana. Tutaendelea kwa muda usiokuwa mrefu kuhusiana na suala hili. Tunajadili kuhusiana na suala zima la urithi ama kupokezwa madaraka. Mimi ni Paul Nabiswa.